Kubwa sana za rafiki yangu Gift Macha.
Mm.
Yes. Juhudi kubwa kwa sababu kipindi nafanya kazi New Habari, Thabiti Zakaria ambaye ni afisa habari wa Azam sasa hivi.
Mm.
Umeona media ilivyo, yani tunazunguka tuko vile vile.
Mhm.
Yes. Thabiti alikuwa ndio mkuu wa kitengo cha msaidizi wa meneja wa kitengo cha sports.
Mm.
Mkuu alikuwa Barwan Muza. Zaka alikuwa anasoma kazi zangu kwenye magazeti.
Mm.
Akawa anawaambia ofisi, tunatafuta wachambuzi, kuna dogo mmoja anaandika kwenye magazeti ni mzuri mno.
Mm.
Yule dogo tukimweza kumfanya anayoyaandika akayaongea, tutakuwa tumetengeneza mchambuzi mzuri. Kwa hiyo ikawa Barwan those days alikuwa anaamini kwenye majina. Unajua Azam ni taasisi kubwa, hauwezi ukabeti kumleta mtu ambaye hajulikani lolote.
Yeah, kubwa kabisa.
Kwa hiyo akawa kuna huu msuguano. Kwa hiyo mara ya kwanza naitwa, Zaka ndo alinipambania. Tena walitafuta kipindi cha weekend ambacho Barwan hayupo.
Mm.
Wakanipenyeza. Nakumbuka tena hii kitu nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi. Kuna mtu anaitwa Michael Malue.
Mm.
Yule brother yuko safi sana. Kwa sababu nilivyoitwa nilikuwa sina chochote yani. Unajua Azam lazima uvae suti, uvae shati, sina chochote.
Mm.
Malue ndo akatoa suti yake moja akanipa na bonge la shati na picha moja ninayo za kitambo kishenzi, nilivaa mshati mkubwa, mkoti mkubwa.
Wa Michael.
Malue alinipa, nikubali yule dogo anaandika sana najua. Kwa hiyo yani pasitokee kitu cha kumkwamisha.
Mm.
Kwa hiyo nikapewa ule mkoti wa Malue, nilipovaa ule mkoti jitu fulani, unajua mimi mwili mdogo.
Mm.
Sasa mkoti ukawa umenivaa, alafu na ule mtai ukawa mkubwa huko hapa hivi.
Mm. Koti imekuvaa kabisa. Mm.
Nitakupa hiyo picha utaiona. Baadaye sasa nilipofanya ugeni brother, Azam TV inazinduliwa.
Mm.
Alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya.
Mm.
Alistaajabu. Yaani alishtuka kwa ukubwa ambao Azam TV uko nao pale.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka kwenye uzinduzi.
Ndio.
Sasa wewe ni JK ambaye ana exposure. Ameshatembea kwenye mamedia makubwa, anaona vitu vingi. Alipoingia Azam alishtuka. Imagine mimi nimetoka Mbagala naandika kwenye magazeti. Sijawahi kushuhudia media yoyote kubwa kwa maana ya TV. Nimeingia nimepewa kipindi pale Azam. Mtangazaji alikuwa Twalibu Omar Mua.
Mm.
Sasa nimefika, astaghfirullah. Naona mataa mengi juu, kuna kamera ile crane inapanda inashuka ndio hivi, unaelewa eh?
Mm.
Sasa nikatoka njiani. Naulizwa swali mimi nikawa nashangaa.
Mm.
Sasa ile miundo mbinu ya Azam.
Eh.
Ile crane ikishuka napanda nayo. Okay. Naangalia kamera kuna zile imetandika reli zile. Kwa mtu mmoja anapita, basi akipita pa.
Eh.
Wewe Kamwe. Tukae kipindi bwana. Sasa tuko live, wewe Twalibu naye unajua.
Eh.
Wapi bwana akanani pale. Kwa hiyo nikaa nimetoka mchezoni. Kwa hiyo kesho yake Barwan ndo akatoa feedback, achana naye yule mtoto. Unajua mzee Barwan, achana naye yule mtoto mdogo hajui chochote, azingua tu ndani.
Eh.
Wakamtoa. Na mimi haikuniuma kwa sababu mimi najua nilikuwa siwezi kufanya TV.
Mm.
Yaani those days mimi nilikuwa mwandishi mzuri wa magazeti. TV ilikuwa sio kipaumbele changu. Kwa hivyo niambie uwezi, nikamwambia niwaambia mimi siwezi TV. Kwa haikuniuma.
Mm.
Nikaendelea na shughuli zangu. Sasa mara ya pili ambayo niliingia sasa rasmi, baada ya ndoa yangu kuanguka, kama unajua si wabongo tuna wengi tuna suffer depression, msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Ni ugonjwa ambao kisayansi kabisa tafiti zishafanywa unaua watu wengi sana, depression. Ila sisi Tanzania depression umefanywa kuwa ugonjwa wa mtu kuonekana anajishaua. Yaani wewe ukiwa na depression unaonekana unajishaua.
Mm. Mm.
Yaani una hamu ya kula, upate usingizi, haujisikii kuchanganyika na watu, haujisikii chochote.
Mm.
Mimi nakwambia Juma, mwaka 2018 nishawaambia hadi wazazi wangu kama itatokea nikatangulia wao wakiwa hai mwaka 2018 wasiuweke kwenye usia wangu. Yaani wakiwa wanasoma ile nini yangu ile marehemu, mimi wasiutaje ule mwaka kwa sababu ni mwaka wenye kiza sana.
Eh, ndio wosia wa marehemu. Mm.
Yaani kwa hiyo sipendi hata nikiwa sipo, nikiwa nimelala niusikie ukiwa unazungumzwa. Sababu mimi sipendi hata kuukumbuka. Ni mwaka ambao nilisha attempt kutaka kujiua mwenyewe 2018. Yaani ile depression nilichukua kwa sababu niliona sikupoteza tu mke, nilipoteza maisha.
Mm.
Unajua unakuwa huna tena, unakuwa huna mbele au una nyuma. Yaani ni fumba na kufumbua unakutakiza mbele.
Mm.
Mimi niliacha kazi mwenyewe New Habari. Hamna bosi aitegemea. Fika tu nikaandika barua, bwana sijisikii kufanya kazi, nikaacha.
Pole sana.
Wakanipa likizo, wakanilipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sifanye kazi yoyote. Bosi wangu Absalom Kibanda mwezi wa kwanza wa pili akawa ananilipa mshahara kwamba labda nita recover nirudi.
Mm.
Nikawa na mshahara wao nikawa sichukui.
Bila sababu yoyote.
Hebu imagine mpaka nikasusa hadi hela.
Wewe kasichukui ile mishahara. Bila tatizo lolote nikaacha. Kwa hiyo nikawa nipo tu nyumbani. Hizo sasa ukiwa chumbani mwenyewe hizo vitu vinavyokuwa vinatembea na wewe. Nika attempt kujua, jirani yangu mmoja ndio wakaniokoa wakanipeleka hospitali. Kwa hiyo kipindi kile nikawa nimepotea kabisa. Kabisa. Gift ndo akawa sasa mshikaji wangu. Akaona mwamba anapoelekea huko siko.
Tutampoteza wewe.
Tampoteza. Kwa sasa tunafanyaje? Ndio waka organize safari moja, tulikuwa tunaenda mashindano fulani yanaandaliwaga hapa. Tulikutana nafikiri Juma, Kenya. Mashindano fulani ya Bonanza, ilikuwa ni issue fulani, mashindano yakafanyika Kenya kama unakumbuka, Simba na Yanga.
Ndio, yes. Ndio kule Sport Pesa eh?
Yes. Yes.
Yes.
Sasa kipindi kile Nakuru, yes.
Nakuru kule.
Kipindi kile mimi nakuja kule ndio nilikuwa nipo kwenye hali mbaya zaidi. Kwa hiyo Gift, Sabrina, yes, wakafanya effort angalau nitoke nje ya maeneo nilikuwa nakaa. Kwa hiyo wakalipa nauli. Kwa hiyo ile nakuja kule mimi, yani ndio kama nafufuka sasa. Naanza kuona maisha kumbe bado yapo. Unajua maisha kumbe bado unaweza ukaishi. Kuna watu wengine wanafurahi, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo baada ya kule ndo Gift akaniambia bwana fanya mpango uje Azam. Wewe bado una nafasi. Ya kweli kweli ndo nikarudishwa sasa. Turudi Dar es Salaam ndo akanipeleka Azam Radio. Nikaanza kufanya radio. Mara ya siku ya kwanza, siku ya pili Tido Mhando anasikiza sana radio ya Azam sana. Kwa hiyo akasikiza mara ya kwanza, mara ya pili akapiga simu kwa bosi wetu. Kuna mtoto anachambua radio. Nimesikia anaongea vizuri sana. Hebu mjaribuni na kwenye TV. Washasahau kwamba nishakujaga nikazingua. Mjaribuni na kwenye TV. Alhamdulillah Azam hawafungi fursa. Yaani mimi najaribiwa kwenye TV, napewa mechi kubwa. Ilikuwa ya Simba na sisi na AS Vita, kitu kama hicho. Ndo najaribiwa kwenye TV. Nilivyoenda kama kawaida na ile suti langu la Malue. Of course nilijua nilikuwa nalo ile suti lile.
Okay.
Kwa hiyo nikalipigia ile kwa Malue. Mungu akajalia ile mechi ya kwanza naanza kupata feedback. Umechambua vizuri, umechambua vizuri, umechambua vizuri na nini eh. Kwa hiyo ikaenda ikaenda mpaka sasa ndo Azam wakanichukua moja kwa moja. Kwa hiyo safari ilikuwa hivyo, yani haikuwa smooth. Hata vijana sasa hizi nawaambiaga sio rahisi kuingia Azam TV. Sio rahisi, yani asitokee mtu akudanganya. Sio rahisi kuingia Azam TV. Kwanza uwe na juhudi, uwe na malengo. Na Azam usitarget kwenda kwa sababu ya kupata umaarufu au kwenda kwa sababu ya kupata hela. Ukitarget hivyo vitu hauwezi kuvipata. Ukitaka kuamini hilo, tuko wafanyakazi wengi Azam, lakini ukichagua uchambue maarufu utakuta wako wachache.
Kabisa.
Kwa maana yake ni kwamba ukiingia na malengo ya maarufu hautayapata. Malengo ya kupata hela hautayapata. Ile ni media kubwa ambayo kama wewe unahisi unajua jambo, wako watu 1000 ambao wanajua zaidi yako hilo jambo. Kwa lazima uwe humble, kubali kujifunza, kubali kwenda kwa process, yani ukue kwa hatua. Sio tu kwa sababu wewe ni mzuri kwenye eneo fulani ukifika pale no. Azam TV sasa hivi ni kama timu ya taifa. Yaani ukiitwa pale, unaweza ukacheza, lakini ukiitwa pale unaweza ukashangaa tu vitu vingi ukaona haujui, kumbe kwa sababu ya ukubwa wa taasisi na watu ambao wako pale.
Si kila mtu lazima acheze.
Kwa hiyo ilikuwa taratibu. Kwanza naambiaga vijana mtaani, fanya mpango nije Azam. Azam huwezi kuja kwa mpango. Hii ni brand namba 8 unaambiwa kwa ukubwa sijui Afrika. Sasa unakuja kwa mpango. Huwezi kuja kwa mpango, utakuja kwa uwezo. Kwa hiyo fanya kazi, fanya kazi. Watu wata identify talent yako, watakuita, watakukuza. Sisi kama Mungu amekupangia utatoboa. Kwa hiyo na mimi nafikiri safari yangu ilikuwa hivyo ya.
Nani amekuwa role model wako na umekuwa ukimuiga ama kwa namna moja ama nyingine safari yako mpaka hapo ulipofikia amechangia?
Kipindi naandika nilikuwa namkubali sana Edo Kumwembe. Sana. Na nilikuwa nasoma maandishi yake afu mimi naandika. Nikaanza kuambia unaandika kama Edo Kumwembe. Unajua zile? Ni jambo zuri, lakini kwenye career linakufanya unarudi nyuma. Yaani ukifananishwa na mtu fulani maana kwamba wewe hauna upekee wako. Yaani watu hawatakutambua kama Ali Kamwe. Itaonekana unaandika ni yule dogo anaandika kama Kumwembe, unaelewa? Kwa hiyo nikaanza sasa, baada ya kuambiwa vile vitu nikasema kumbe watu wananifuatilia. Lakini sina art yangu, yani sina upekee wa maandishi yangu. Ndio chanzo cha mimi kuanza kusoma vitabu. Yaani nilisoma sana vitabu sana ili kutafuta, sio kunini, kutafuta art yangu. Kutafuta kama Edo anapenda vitabu vya Bernard Mtobwa, nikavinunua hivi, nikavijaza ndani, nikaa nasoma. Sio kuna mwandishi nani, nikaa nasoma vingi. Katikati ya kujitafuta nikapata art yangu ya kuandika. Kwa hiyo nikaa nikiandika watu wanaanza kuona tofauti. Na hata siku moja Edo alishawahi kuniambia, dogo unaandika sana alafu sasa hivi umejiweka yani kwenye njia nzuri.
Tofauti.
Nikasema yes, nimefanikiwa kile ambacho niliweka juhudi kukijua. Kwa hiyo wakati naandika, role model wangu alikuwa Edo Kumwembe. Nilikuwa namkubali sana kwa sababu alikuwa anafanya Yaani anafanya maandishi kama kuwa jukwaa la urembo. Yaani ni kama unatazama Miss Tanzania ukiwa unasoma andiko la Edo Kumwembe.
Mm.
Kuna sanaa nyingi ndani yake. Sasa nilipokuja kwenye uchambuzi sasa huu wa TV,
Mm.
nilikuwa namkubali sana Shaffih Dauda. Sana.
Mm.
Nilikuwa namuelewa sana Dauda. Katikati hapa ameibuka Jemedari.
Mm.
Jemedari namkubali sana. Yaani sasa hivi huwezi kuamini. Jambo langu lolote lile nitamtwangia.
Mm.
Yeye kama mnaongelea atawaambia. Lazima nitampigia simu. Bwana kuna hichi na hiki na hiki na hiki.
Kwa nini unamkubali?
Namkubali kwa sababu amenyoka. Yaani ni mtu ambaye kwa mimi alifai, wewe una haja ya kuja kujijadili.
Mm.
Kwa sababu ni mtu ambaye yuko. Kuna mtu mwingine unajua unaweza kumwomba ushauri akawa na interest nyuma.
Mm.
Kwa hiyo akupa ushauri wa kupoteza kwa sababu interest zake zitimie. Kimsingi Juma, tunafanya kazi ambayo inafanana na brothers ambao wapo kwenye game. Hata wewe unafanya kazi na brothers ambao wametutangulia hapo kwenye game.
Kabisa. Mm.
Sasa ni namna hawa brothers wanatutafsiri sisi. Wakitafsiri kama wadogo zetu ni sahihi.
Mm.
Wakitafsiri kama washindani wetu tumepotea.
Mm.
Sio, unanielewa eh?
Mm.
Yaani kuna line ndogo sana ipo katikati. Wao kutuona sisi kama threat, hawa madogo wanataka kushindana na sisi. Na wako brothers ambao kiukweli kabisa wanatazama sisi kama washindani wao, which is very wrong. Wao wana miaka 20 kwenye game, wana base kubwa, wana watu wengi.
Mm. Kwenye game.
Kwa hiyo sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Sasa sisi madogo shida yetu ni moja. Na sio shida, ni hivyo kibinadamu.
Mm.
Hiyo line mtu akiitazama kama ni mshindani wake, ina maana anataka wewe umpe heshima, yeye asikuheshimu.
Mm.
Na heshima ni nipe nikupe. Kwa hiyo ukiona unamheshimu mtu akuheshimu, si utaachana naye?
Mm.
Ah, dogo anadharau, kumbe wewe umeangalia line, huyu anataka tushindane. Kwa hiyo mimi namheshimu, alafu ndo kama anakushauri na kuingiza chaka na kufanyaje, utaona sio.
Mm.
Kwa hiyo Jemedari kwenye ile line si anatutreat tu kama dogo, kwamba hata mkikua zaidi ya wapi, mimi bado ni brother.
Mm.
Kwa mimi siwezi kugombea followers na Juma hayo, mimi siwezi kugombea maarufu na Juma kwa sababu mimi ni brother. Kwa hiyo mimi nitajivunia wewe ukiwa unafanikiwa.
Mm.
Sasa hiyo ndio kitu ambacho mimi namkubali. Kwa hiyo mara nyingi yani nampigia simu, bwana kuna hiki, ah hicho achana nacho hicho. Kwa nini? 1 2 4 5 achana nacho. Hichi hichi fanya. Fresh. Hata kama jambo lenyewe ni la mimi na yeye nikifanya, nitakupa mfano. Anaweza kama ameongea kitu Jemedari, ukampigia simu akamwambia nawe toa maoni yako. Tuko tofauti, yani katoa maoni kwa mfano, mtangazaji hauwezi kuwa unafanya kitu fulani.
Mm. Mm.
Mimi naona mtazamo wangu alichokizungumza yeye sio sahihi, tukatufanya hivi na hivi, sio opinion.
Mm.
Na kinachotuunganisha ni mchezo wa mpira wa miguu ambao haupo kwenye science, upo kwenye sanaa ambayo ina maoni tofauti tofauti. Kwa hiyo tukipishana mawazo, sio mtu anayekunja. Atakwambia ah, mawazo yako mazuri, lakini kaboresha hiki na hiki, fuatilia.
Mm.
Naona baba brother sio hiki na hiki na hiki, mnapishana mawazo, mnakubaliana kwenye kazi. Kwa hiyo sasa hivi Shafii, Jemedari na wakubali, yani na wakubali mno kwa sababu hawatutazami sisi kama watu tunaoshindana nao. Sisi wanatazama wadogo zao, tunajifunza na tunaendelea kuvuna vingi kutoka kwao.
Ni siku gani ulifurahia sana kwenye maisha yako ya kazi ya uandishi wa habari, ukafurahi sana na huwezi kusahau?
Siku niliyokamilisha kuandika jarida la Young Africans, jarida la kwanza kabisa ile ambayo liliandikwa Ajibu Ameshushwa.
Mm.
Najua ile kumbuka ile jarida lilitolewa la kwanza kabisa.
Ndio. Mm.
Ile jarida mimi niliandika asilimia 98. 98 na nilioperate kama mhariri pia. Yaani nilikuwa na uwezo mkubwa kiasi cha kwamba kilichonifanya mimi nisiwe kwenye majina makubwa ni kwa sababu tu ya issue za qualification. Yaani kwamba hauwezi kuwa mhariri wewe una certificate, unaelewa eh?
Mm. Eh, ndio.
Kwa hiyo unajikini nilioperate ile gazeti 95%, yaani naliandika, nalihariri na kwenda kupanga picha na Juma Kaseja, mke wa Juma Kaseja, Nasra ndo alikuwa graphic designer wa lile.
Mm. Mm.
Dismas ananipa kazi nafanya, likakamilika. Nazungumzia club kubwa ambayo ina miaka zaidi ya 80.
Mm.
Mimi kijana mdogo, sijulikani na yoyote, club inakuamini. Big up kwa mzee Charles Boniface Mkwasa, katibu wa Yanga kipindi kile.
Mm. Mm.
Haitwa tu go ahead. Dogo unajua najua, unaweza naweza. Kwa hiyo tukafanya. Kwa hiyo sasa siku ilikamilika, kwa nini nilifurahi?
Mm.
Kipindi mimi naanza kazi ni habari, kuna watu walikuwa hawanikubali. Unaelewa, walikuwa hawanikubali.
Mm. Mm.
Sasa huyu dogo ni mtoto, hawezi kuwa anaandika vitu watu wakafanya, wakavifuatilia. Kwa hiyo lilivyokamilika, Yanga kalipitisha likaanza kuprintiwa, linaanza kuuzwa, na nakumbuka mauzo ya kwanza lilitoka likaisha lote.
Mm.
Na watu wakawa wanasifia content ni nyingi ndani. Nikachukua nikamfuata Kibanda, bosi wangu wa kipindi kile, ambaye yeye ndo mtu pekee ambaye ilifika hatua achague niendelee au nibaki pembeni.
Mm.
Sababu kuna wahariri walikuwa wanitaki, kuna wahariri wanikubali. Sasa walikuwa wanitaki walikuwa wengi. Sijui walikuwa na mkosi gani. Walikuwa kwa hivyo kama walikuwa wanitaki. Yaani hawezi, walikuwa sasa wengi. Kwa hiyo ile alliance yao ikafika hapa kwa bosi. Mimi yuko Bumbuli, yuko watu kama watatu hivi ambao nao walikuwa wanikubali hivyo. Tunajua yuko Munga tu Bumbuli tusimuangushe. Kwa hiyo ambao wanikubali walikuwa wengi. Kwa hiyo Kibanda alipofika ananiuliza kwa nini wahariri wote hawakubali, huwezi kuamini bro, mimi sijui nipoje. Nikamwambia hawa wanikubali kwa sababu hawaelewi mimi ninachokifanya. Pengine ninachokifanya ni kikubwa mno kwa wao kukielewa. Kwa hiyo inahitaji muda. Hawa wakacheka pale na nini, dogo unaona alikuwa na kiburi nini. Na ni ukweli mimi ninachokifanya naona ni kikubwa mno, bado kukielewa. Kwa hiyo tulia pale nikasimamishwa kama wiki, baadaye bosi akanirudisha. Aliporudisha akawaambia wale mabosi wangu pale, huyu dogo anaweza kufanya kitu kikubwa siku moja. Nyie mpeni nafasi. Mchukulieni kama anajifunza, anapokosea mpeni nafasi. Kuna siku atakuja kufanya kitu kikubwa macho mtajivunia wote. Kwa hiyo ile siku nilikamilisha ile kazi, nilikuja hadi ofisini kwa bosi nikampa. Kwa bosi, bwana, hii kopi ya kwako. Hii ni zao ya kijana ambaye ulimwamini. Sina muda mrefu kwenye media, sina muda mrefu pia hata vyuoni kufundishwa, lakini nimeweza kukamilisha kazi kubwa kama hii. Akaisoma, akaita postmortem, akawaambia watu, nikapongezwa pale ofisini. Watu wakawa wanajivunia. Sasa unajua kawaida sasa watu wanajivunia sasa. Kijana wetu huyo. Unajua zile kijana wetu huyo. Kwa ile siku ile siku mimi kwenye kazi nilijua nipo juu ya kilele cha mlima, kwamba nimefanya kitu ambacho hata wasiokuwa wanaikubali wenyewe wasingeweza kukifanya.
Hadi waliokataa wale wengine, kijana wetu.
Lakini nimekifanya na wamekikubali, na sasa wananitreat kama mtoto wao. Yaani wananitreat sasa kama mtoto wao. Kazini nikawa naishi kama mtoto wao. Yaani ni kama ni mwanamke ni mama yangu, yani nipo naye pembeni. Naye akiwa na jambo aliyempitia hii makala. Unajua zile aliyempitia hii story. Kwa hiyo nikawa naanza kutumika hivyo. Kwa hiyo siku siwezi kuisahau
Na siku ambayo ulikuwazika kazi, Ukaudhika kwelikweli na kujisikia vizuri.
kwenye kazi. Yes, ni Hassan Bumbuli. Na kwenye magazeti tena. Yes. Nilikwazika sana. Alituma tufuate story kwa Haruna Niyonzima. Haruna alikuwa rafiki yangu sana, sana, alikuwa rafiki yangu mno, yaani rafiki ambaye kwake amenipeleka ni sehemu ya familia. Mama yake ananijua, mkewe ananijua, yaani ni sehemu ya familia. Sasa kumbe Hassan ananiambia kwenye media hakunaga rafiki, hakunaga adui. Yaani wewe kazi yako ni mwandishi wa habari. Yaani ni kama mpelelezi, ni kama ni nini, ni jasusi wetu wa sisi tunakuingiza mahala. Kwa hiyo kazi ni kutuletea habari. Haruna akawa na mgogoro na Yanga. Sasa tunaongea kifamilia mimi na Haruna na mkewe na mama yake amekuja kushughulikia hiyo issue. Tunazungumza kifamilia pale. Rais Kagame akapiga simu pale, akatoa maoni yake na yeye. Mimi nipo changia bana Haruna yeye. Sasa nimerudi kazini jioni namsimulia Bumbuli, tunaongea kishikaji. Bwana nimeenda kwa Haruna jana bwana, kuna hiki, kuna hiki, hivi na hivi na kwa Bumbuli bwana, achana story bwana. Nimeeleza yote pale. Bumbuli akambia, hai bwana, tukaachana na nikashangaa siku hiyo akanipa nauli. Tunaachana mpaka ya akanipa 10,000. Hebu panda boda boda nyumbani bwana. Nikakaa zangu nyumbani sasa. Niamka asubuhi nakuta simu za Haruna kama 90 zimeingia mpaka simu ya moto.
Kulikoni?
Hauna vipi leo? Tukana. Sasa nini? Hii bana, unaona gazeti sasa. Bana, kama walikuwa sebleni kwenye kile kikao. Yaani yote ambayo tulizungumza bwana ameandikwa. Sasa siku nilimind mno kwa sababu yani sasa umeharibu mahusiano yangu, imeonekana mimi snitch, sina kifua, unajua zile. Kwa hata kazini sikuenda siku ile, sikuenda siku ya pili, sikuenda siku ya tatu, yani kama nataka niache. Baadaye ndo nikaja kuambiwa wewe mwandishi wa habari, muda wote unatakiwa uwe kazini. Yaani muda wote wewe unatafuta habari, muda wote. Na kupata sisi tunauza kupata hizo habari. Sasa unapata habari afu unakaa kaa vipi? Kwa hiyo tukio ndoka siku hiyo yani vyote na jamaa wa kuacha, yani mama yake Haruna pia kaja akakaa na kikao. Rais Kagame akapiga simu akamshauri bakia Yanga sio na nini, Yanga watakupa hiki, mimi nitaongeza. Aliongeza kidogo hela na yeye president kwenye ile issue. Yanga alitaka kutoa hela, Yanga hela yao ndogo. President Karume na mapenzi yake kwa Yanga, mimi nitaongezea kidogo down hilo, nitaongezea ubakie. Unajua yani, kwa hiyo ni issue fulani ya familia ipo kwenye gazeti yote rafiki yangu. Siku nitoka mchezoni sana siku hiyo.
Pole sana.
Kesho kwenye 101.
Na una wapenzi wangapi? Nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema unapenda sana wanawake.
Okay.
Kwa hiyo nijibu lipi, na wapenzi wangapi au unapenda wanawake au sipendi?
Tuanze na ile una wapenzi wangapi, hapo pia itatupa jibu la pili kama kweli unapenda wanawake ama wanakusingizia.
Hapa. Mimi kwa sasa hivi.
Vala TV ni zaidi ya habari.